Mtu asiye na Yesu ndani, uangalie ni nani anaishi kwa kuridhika, ni nani anaishi kwa amani. Nataka niwaambie ndugu zangu, dunia ilipofika pamebaki kitu kimoja tu. Wana dunia hii, amani haitapatikana bila Yesu kuja. Amani haitapatikana bila Yesu kuingia kwa mtu, wala Yesu kuingia katika ulimwengu huu. Naomba mnisikilize kwa umakini. Mwanaume wa wanaume anapiga kelele, anasema ninakuja, ninakuja kumlipa, ninakuja kumlipa. Wanadamu acheni kujisahau, wanadamu acheni kujisahau. Mmefanya solution ngapi kutatua matatizo? Imeshindikana. Mmepambana kiasi gani kutatua matatizo? Imeshindikana. Wengine mmepambana kuharibu uuaji, imeshindikana. Wengine wamepambana kuteketeza uuaji, imeshindikana. Wengine wamepambana kuharibu kukemea uzinzi, imeshindikana. Wengine wamepambana kuharibu madawa ya kulevya, imeshindikana. Wengine wamepambana kuharibu ufisadi, imeshindikana. Wengine wamepambana kukomesha ufisadi, imeshindikana. Wengine wamepambana kukomesha ulevi, imeshindikana. Mimi nataka nikwambie ya kwamba hakuna mtu atakayemaliza ufisadi katika dunia hii. Hakuna yeyote atakayetokea atakayemaliza swala la uzinzi kwenye hii dunia. Hakuna yeyote atakayetokea kumaliza swala la ulevi kwenye hii dunia. Hayupo yeyote atakayetokea kumaliza swala la ugomvi kwenye hii dunia, wala swala la mauaji. Hayupo, ila anayeweza kumaliza hili swala ni Yesu pekee ndani ya kila mmoja mmoja. Naombeni tuelewane, Yesu ndiye anaweza kulimaliza swala hili ndani ya kila mmoja mmoja. Ndio maana ni lazima umchague Yesu ili kwamba peke yako upate kuwa salama, kwa sababu nakwambiani ya kwamba Yesu anapokuja anakuja kumlipa. Kama ulikuwa unatenda mabaya, sehemu yako ni jehanamu ya moto, sehemu yako ni jehanamu ya moto. Kuna watu wanajidanganya eti Mungu si aliniumba mimi, hawezi kunichoma moto. Sikiliza, sikiliza, Yesu, hakuna mtu mwenye hasira kama Yesu, tuelewane, na hakuna mtu mwenye rehema kama Yesu, kwa sababu atajilipiza kisasi. Kwa nini mmemkataa na kwa nini hamtaki kuelewa kwa habari mnayoyafanya? Wewe mwenyewe unaweza ukaimagine ukiwa umezaa mtoto mwenyewe, halafu mtoto wako huyo huyo hataki kufuata kanuni zako mwenyewe. Wewe mwenyewe unajuaga kipigo ambacho unamchapa, unajuaga kipondo ambacho unapiga. Watu wanapiga fimbo watoto wao. Kwa nini Yesu asikupiga alikuumba mwenyewe? Kwa nini asikutandike vizuri?